No,
Manake
Si ndio?
Maulid, Maulid,
kumbuka, yes.
Bado tunarudi kwa viongozi, wao ndio walitakiwa kulisimamia hilo.
Maulid, mi naomba nieleweke sehemu moja, sijui kama naeleweka, sijajua wenzangu wanaonisikiliza wanaelewa, ndugu zangu wengine wanaelewa. Why I'm saying kwamba ni plan, ni mpango mkakati. Hata kama unapata camp ya namna ile, unasema bana, kuna camp ambayo unatakiwa uende, tunakupa offer ya camp 1 2 3. Lakini hizi plan kwa mujibu wa kalenda ambazo zinasimamia kalenda ambayo inatoka na wale wanaosimamia mpira Afrika ambao wewe unashiriki katika mashindano yake, inakwenda sambamba na hicho ambacho umekipanga. Sio leo mara ngapi hapa tunakataa mashindano bana, tunaenda tukashiriki mashindano? Hapana, sisi hatuwezi kushiriki mashindano kwa sababu muda wetu ni mdogo, kuna 1 2 3 4 5. So hata camp ingewezekana kweli tuna facilities na nini na kila kitu huko tunakokwenda, lakini kama haiko worth ile camp, ndio maana nikasema research, research, research. Tunakwenda shindano letu liko tarehe fulani, ratiba kafu umeshatoa nani huo muda. Kuna watu walikuwa wanazungumza hapa siku moja, sijui nani alizungumzia kuhusiana na ratiba, sijui ni Jemedari akasema kwamba jamani, safari ya ndege siku 2 Dubai muda kwenda na kurudi, ina maana siku 4 zimekatika, unakaa siku 10, sio, umeelewa?
Yes. Ni siku 4, siku 4, alafu umepewa siku 10.
Bado kuna hizo nini wasema protocol ambazo zitakuwa zifuatwe kule, sijui nini kabla camp. Ukambi ni siku kadhaa zinatosha. Kwa hiyo unaanza kufanya research hapo. Sisemi kwamba wamekosea kosa kwa kusafiri, lakini nasema ni mpango mkakati. Mwenye akili yake anafahamu ni nani ambaye anapaswa kufanya huo mpango mkakati, kwani klabu sina watu ambao wanaiongoza huko mbele yake, si umeelewa? Sasa kwa mfano matokeo haya ambayo yametokea katika klabu, ni nani ambaye tunamfunga kengele? Sio tulihitaji Young Africans icheze katika group stage, kwa sababu kwanza inapocheza katika group stage, nchi inaendelea kusogea kwenye viwango vya soka duniani, viwango vya soka barani Afrika. Hizi nafasi ambazo tunakuwa tumezipata, wao miongoni mwa watu ambao wangeweza kuwa wanachangia na mchango mkubwa ni wao. Lakini do you think kuna hata watu wote wanafurahi kwamba Young Africans wametoka katika mashindano, hawakuingia katika group stage? Tulitarajia tuna timu nzito na kubwa za kwetu kutoka Tanzania kwenye group stage ya Champions League.
Sawa, Jemedari Saidi naweka Somali, unasemaje? Bado tunaangalia mwarobaini, nini sababu ya kuto
Natoa mchango wake vizuri maestro, na walau na mimi nijaribu kuweka maoni yangu. Na mimi moja kwa moja kwenye maoni yangu, kwanza nitaungana na maestro, kuna makosa sehemu yamefanyika, na mimi sitopindisha kidogo, mimi nitakwenda straight kwamba makosa kwangu mimi naona yako kwa viongozi kulikoni mtu mwingine yoyote, kwa sababu maestro anazungumzia kwamba kulikuwa na ligi kumalizika na kufahamu kwamba kwa tulivyomaliza ligi sisi kwenye nafasi tuliyomalizia sisi ni washiriki wa mashindano ya kimataifa ya vilabu barani Afrika yanayosimamiwa na CAF. Kwa hiyo walipaswa viongozi kuwa wanajua kwamba tutakuwa na jukumu la kuwakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kuna vitu walipaswa kuwa wamevikamilisha mapema ili walau ushiriki wao kwenye mashindano ya kimataifa uwe na tija. Ndio maana mmoja wa wafanya usajili alipokwenda kusajili wachezaji Kongo, tukaona na video anasindikizwa na magari ya deraya ya kijeshi kwamba anasajili na nini. Yes, wote tulikuwa tunaona yes, Yanga sasa wameamua kurudi kwenye mashindano ya kimataifa, lakini ajabu mchezaji huyo aliyesajiliwa huko kwa mbwembwe hizo ndo katika wachezaji ambao wamekosekana kucheza kwenye mashindano ya kimataifa ili wakuvushe. Unaenda kuwatafuta wachezaji wa kimataifa ili wakuvushe kwenye mashindano ya kimataifa, alafu unaishia kwamba hao wachezaji wa kimataifa hawana vibali vya kucheza mashindano ya kimataifa kwa maana International Transfer Certificates ITC. Hii haifanywi na benchi la ufundi, hii inafanywa na viongozi kwa namna yoyote iwavyo, sijui vibali vilichelewa, sijui ilikuwaje na ulisajili mchezaji huyu mwanzo, kwa namna yoyote iwavyo, kuna makosa ya viongozi katika hili swala, na huwezi kumrushia mwalimu moja kwa moja matatizo. Kwa sababu gani? Mwalimu inawezekana alikuwa sehemu ya nyinyi kwenye kupanga kwamba mimi nahitaji pre-season.
Kwa muda kutengeneza chemistry. Hilo lieleweke. Unajua hizi mechi za pre-season sawa, ni mechi za kirafiki, lakini at the end of the day ili utengeneze timu kuna muda lazima upite. Timu kama Simba inaweza ikawa inapata matokeo ambayo labda yanaweza yakaonekana ni tofauti, ndio maana ni kwa sababu Simba imesajili wachezaji, lakini ndani ya kikosi kuna uti wa mgongo wa timu ambao uko tayari kusupplement kile kinachoendelea, wakati wengine wanazoeana na wenzao. Kwa hivyo ni tofauti na Yanga ambayo wale waliokuwepo hawako to the expected standard na baadhi bado wapo mpaka leo. Kwa hivyo mpaka timu ije kupata chemistry, hawa kama wakiperform katika mazingira yale yale walioperform last season, matokeo yatakuwa magumu kupatikana. Kwa hivyo ni swala la muda.
Ni swala la muda.
Sasa kiungo mkongwe, hapo hapo kwenye pre-season, unajua tumezungumza kwamba pre-season, lakini unajaribu kutazama kwa misimu ya hivi karibuni na ukata wa fedha kwa Young Africans imekuwa ni tofauti. Kwa msimu uliopita walikuja wakakaa vizuri kwenye swala la fedha. Sasa why pre-season haikuwa sawa sawa? Yaani shida hasa umeiona iko wapi kiungo mkongwe?
Nadhani it's a matter of plan. Mwisho siku ndio inakuongoza wewe kwenda kwenye kila kitu. Kwa nini nasema a matter of plan? Kwa sababu wakati season inapoisha kumekuwa kuna matatizo mengi ya pandemic na nini, kuna ligi mbalimbali zimemalizika hivi karibuni. Nadhani umeona kwa mfano Egypt wamemaliza ligi wakati tayari mashindano ya Afrika pia na yenyewe yakiwa karibu kama wiki moja hivi. Sasa CAF umetoa ratiba pia muda mrefu sana ya mashindano yake. So it's a matter of strategic kwa club kama club, sio the entire club kujua kwamba tayari CAF wamekwisha toa ratiba ya mashindano yake. Kama wamekwisha toa ratiba ya mashindano yake, sisi tunatakiwa kuanzia sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu, kwenda hiki na hiki na hiki. And that's why unaweza kusema kwamba je, wakati tunaelekea na tunamalizia mashindano, was there any research ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba hivi ratiba, kwa mujibu wa ratiba, kwa tarehe tulizokuwa nazo, tutaanza pre-season lini na lini tutaingia katika mashindano? Sio umeelewa? Kwa hiyo ukianza kuona plan, mpango mkakati huo kujua kwamba tunamaliza ligi tarehe fulani, CAF imekwisha toa ratiba, tayari umekuwa na mkakati. Tumepewa kambi somewhere, is it worth kwetu ama tuiache? Sio hii kambi huko tunakokwenda ni karibu ama mbali? Tutapata watu ambao tunahitaji kwa usahihi, kwa muda mwafaka ama la. Kwa hiyo unajua kuna vitu vyote ni lazima pia uvi plan. So kama it's a plan, sizungumzii uongozi, nasema it's a plan.
Kwa hiyo hapo shida moja kwa moja ipo kwa uongozi.
So if uongozi ndio unafanya planning, plan ya club kama club.
Plani ya nani kiungo mkongwe?
So plan ya plan kama club means
Na plani ya klabu ni plani ya viongozi.
Ni viongozi. Kwa hiyo ni bado inarudi pale pale.
so to me nasema club. So ni niseme kitu
Kwa hiyo mzigo wa lawama unawatupia viongozi.
mzigo wa lawama kwamba hii na
Anaikataa hiyo kiungo, lakini sasa kusema klabu ni viongozi.
Tunarudi TikTok.